Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika mkoa wa Njombe ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Wakati kwa mkoa wa Rukwa kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9. Na mifumo ya upepo inaonyesha inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa na kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini. Hivyo wakazi wa maeneo hayo hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na kwa siku ya kesho pia ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.